Wananchi wa kata ya Chuno, manispaa ya Mtwara Mikindani, mkoani Mtwara wameishukuru na kuipongeza serikali kwa kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya cha kata hiyo na kuondoa hadha wananchi kutembea umbali mrefu kufuata huduma za afya. Wananchi hao wamesema wamekuwa wakilazimika kwenda hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mtwara Ligula kupata huduma, huku baadhi yao wakishindwa kumudu gharama za usafiri, ambapo serikali imetoa milioni 666 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya.
Ni mtu ambaye anapata changamoto sana kipindi cha ujauzito na kipindi cha kulea. Kwa hiyo sasa hivi tunafurahi kwa sababu kituo cha afya kiko karibu hapa. Mama mjamzito atakuwa ni haraka sana kuwahi kwenye kituo cha afya kuliko kipindi kile lazima tuite gari imchukue hapa kwenye kituo zahanati yetu impeleke hospitali kubwa ya Ligula. Lakini sasa hivi tunashukuru hata wenyewe tunaweza tukafuatana tukaenda kituo kwa sababu kiko karibu, tunafurahi sana yani.
Itapunguza mlundikano wa wagonjwa katika hospitali kubwa kubwa. Hivyo basi sisi tunapenda kumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha hizi milioni 600 ambazo zitakuwa zinafanya ujenzi wa zahanati yetu, wa kituo chetu hiki.
Kama sisi wanawake tunapokuwa mjamzito tunakwenda Ligula. Ligula ni mbali sana, mwingine uwezo wa gari hana. Sasa naomba tuzae, tuache majira. Madokta wote wanaokuja walio kwa hospitali wakija wanawake kuchukua majira msiwape, hospitali iko karibu. Sisi tunakwisha, tunataka wengine chipukizi waje wawe maraisi, mawaziri, mabalozi.
Majina anaitwa Maurid Ahmad Nanjota, ni katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, jimbo la Mtwara mjini. Nimefarijika leo hii kujumuika na wananchi wengine ambao wako hapa katika eneo hili la zahanati ya Chuno ambapo linataka kubadilishwa kuwa kituo cha afya. Kitu ambacho nimevutiwa sana ni kutajiwa kiasi ambacho kimeingia katika halmashauri yetu ya manispaa ya Mtwara Mikindani, lakini pia kutaka nguvu kazi ya kusaidia kwenye hili kwa sababu ya kuhitaji kuongeza baadhi ya majengo kusudi tuweze kufikia lengo na zaidi ya lengo ambalo lilikusudiwa. Hicho kitu kimenisababisha mimi nivutiwe zaidi kuja kujumuika na wananchi wengine wa kata ya Shangani pamoja na Chuno kwa ajili ya kituo cha afya ambacho kinakusudiwa kujengwa. Hivyo basi, nitoe wito kwa wengine pia tuje tushiriki kwa pamoja kutekeleza hili jambo ambalo linaendelea, kwa sababu halijakuwa na makando kando, aidha kwa kuficha kiasi, aidha kutokutaja. Hata gari ya matangazo ikipita inataja kiasi ambacho kipo kilichoingia na makusudio ya hicho kiasi. Ina maana ni kitu ambacho kiko bayana dhahiri, pasina kupepesa maneno, kila mmoja anafahamu, na natumaini wote ambao wako hapa wanafahamu ni kiasi gani kimeingia. Kitu kama hicho kila mmoja naamini anafanya kwa kujitoa kwa moyo mmoja, kwa sababu anaamini kila anachokifanya ndicho ambacho kimekusudiwa. Hivyo basi, nawaita na wengine, ninawahamasisha na wengine waje kwa pamoja tuje kushiriki zoezi hili la uchimbaji wa msingi kusudi hiki kituo cha afya kiweze kujengwa kwa wakati.
Mkurugenzi wa manispaa ya Mtwara Mikindani Mwalimu Hassan Nyange amesema ujenzi huo unajumuisha majengo 7 ikiwa pamoja na jengo la mama na mtoto, maabara, jengo la famasia, jengo la wagonjwa nje, na ujenzi huo utachukua miezi 4.5 mpaka kukamilika kwake.
Majengo matano yote wananchi wanaendelea kuchimba msingi, na jengo dogo kabisa ambalo ni la kichomea taka incinerator, lile linajengwa kwa utaalamu wa tofauti. Kwa hiyo kazi yake itafanyika siku za mbeleni watakapopatikana hawa wataalamu kutoka huko wizarani watakaye kuja kutujengea hicho incinerator. Lakini vyoo vya nje ni kazi nyepesi kabisa ambayo tutaifanya mwishoni baada ya kukamilisha hili zoezi. Majengo haya, tuna jengo la OPD, tuna jengo la mama na mtoto, tuna jengo la theater, lakini pia tuna jengo la maabara na tuna jengo la pharmacy. Hayo ndo majengo ambayo yanatakiwa kukamilika kwenye kituo chetu cha afya. Tunatarajia kuanza ujenzi rasmi kesho kutwa, kwa maana leo wananchi wanakamilisha kuchimba msingi. Kesho patakuwa pana kazi ndogo ndogo za kuseti, kwa maana kuweka sawasawa maeneo ambayo kidogo unaweza ukakuta hapakunyoshwa vizuri, lakini material yameshaanza kuingia na tayari tumeshajenga store yetu pale chini, na tunategemea kuanzia kesho kutwa ujenzi utakapoanza, basi tuweze tukamilisha ndani ya miezi 4.5.
Kitu ni cha kwetu, si cha mtu mwingine. Lakini pia niwashukuru sana wataalam pamoja na wote ambao mmejitokeza. Kusema kweli ni spirit moja nzuri sana. Utaratibu huu wa kufanya msaragambo Kama tutauendeleza tutapunguza gharama kubwa. Kwa mfano hapa leo hii kazi tungeajiri watu hapa, kiasi tulicholetewa kingemegwa kwa kiasi kikubwa, na naamini mkienda kufanya tathmini utajua kiasi gani ambacho kimetumika hapa. Na hii ambacho mmefanya leo mmepunguza gharama kubwa sana za mradi sana kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo nguvu kazi kama hizi tunapojitolea kwa shughuli zetu, kwa miradi yetu, kwa maendeleo yetu, tutambue kabisa kwamba tunapunguza gharama kubwa sana za miradi, na ama kwa hakika hatutakuwa na upungufu kusema tuongezewe pesa kutoka sehemu nyingine.
Zaidi ya wananchi 1000 ikijumuisha watumishi na wadau ndani ya manispaa hiyo wamehamasika pamoja kuchimba msingi wa ujenzi huo, ikiwa ni kuunga mkono jitihada za serikali katika kuboresha huduma za afya. Mimi ni Rehema Mponda na hii ni Hello Media. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili mtu wa mwanzo kupata taarifa zetu.